Alichoki, mzee wa farasi, mzee wa tingatinga, mzee wa majina mengi, watu wamependa kuniita hivyo. Na siku ya Jumamosi tutakuwa na utambulisho rasmi, sio uzinduzi, ni utambulisho rasmi wa bendi ya Extra Bongo ndani ya Dodoma, kwa sababu toka tumefika Dodoma Disemba ya mwaka jana, ina maana watu wengine wengi taarifa hawana. Kwa hiyo ina maana kwamba ndio tumeandaa ili onyesho ili watu waweze kutambua kwamba Extra Bongo sasa hivi ukiitaka ni Royal Village Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo ni tunafanya makazi hapa hapa ndani ya Dodoma, jiji ambalo ni makao makuu. Kwa hiyo mambo ni mazuri kabisa, wapenzi wa muziki wa dansi wa sehemu mbalimbali ambapo Channel 10 inafika duniani kote, ina maana kwamba wote wakija Dodoma basi wajue kwamba Jumamosi ni kiwanja kimoja tu cha Royal Village na Extra Bongo. Jumapili vile vile Royal Village, Ngalawa Bar na Extra Bongo. Kwa hiyo hii ni taarifa tu ya kuwafikia wale wakazi wa Dodoma na vitongoji vingine kwamba Extra Bongo hivi sasa iko ndani ya Dodoma. Haya, hii ulichokiona sasa hivi hapa ni mwanzo tu, lakini maboresho mengi yanakuja na niko hapa kwa muda mrefu. Kwa hiyo watarajie mapinduzi ya mziki wetu wa dansi kwa ndani ya Dodoma yatakuwa ni makubwa sana, kwa sababu mara nyingi watu wanasema kwamba wamezoea ladha zile ladha za kawaida tu za kikawaida zile ambazo labda watu wanapiga tu hizi kopi kopi za kawaida na nini, lakini nyimbo zetu kama za Extra Bongo, tatu mara tatu, Mjini Mipango, Mtenda Akitendewa, kama ile iliyopita ni Penalty ya Mwisho ambayo tumerekodi hivi karibuni. Kwa hiyo watarajie hata nyimbo mpya kuzipata ndani ya Extra Bongo ndani ya Dodoma. Kwa hiyo ina maana kwamba hapa Dodoma tutakuwa ni sehemu yetu ya kufanya mazoezi, lakini tukienda Dar es Salaam tunarekodi, au labda kama studio iko hapa tunarekodi, na tunaweza kuwawapa watu kile chakula kizuri kwa ndani ya Dodoma. Makazi ya Dodoma ni mazuri, kwa hiyo ni sehemu yoyote tuseme ni kwamba zinakuwa ni nzuri, lakini hapa ni rahisi sana kuweza kufanya kitu cha kizuri zaidi. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna uwepesi fulani ambao upo kwetu sisi wa kuweza kufanya kitu ambacho kinaweza kikamsababisha mshabiki aweze kupata kitu cha muhimu. Na siku hiyo ya Jumamosi tutasindikizwa na baadhi ya watu. Kuna kama wale waigizaji wachekeshaji, yuko Ndalo, yuko TX Dula, kuna wengineo, yuko Amini kwa upande wa Bongo Flava, tuweze kuwasahau. Na upande wa muziki wetu wa dansi vile vile tumemshirikisha Papi Kocha, anakuja hapa, anakuja kutusindikiza kama mdogo wangu, atakuja kunisindikiza kama kaka yake katika utambulisho huu wa Extra Bongo ndani ya Dodoma.
Filimbi ya kumalizika mechi imepulizwa na hivi sasa tuko kwenye hatua za penati, na sasa ni zamu yetu kupiga hiyo penati. Penati ya mwisho haina mchezo mchezo, alichokipiga sasa.
Tukikosa itakula kwetu we. Tukikosa itakula kwetu we.
Cheza na Katanga.
Tukikosa itakula kwetu we.
Hii mechi ni muhimu sana, hii mechi ni muhimu sana, ili tutoke kitaifa. Penati ya mwisho ni muhimu sana, ili twende kimataifa, na inshallah tutashinda. Penati ya mwisho alichokipiga sasa.
Tukikosa itakula kwetu we.
Bobukisa
Tukikosa itakula kwetu we.
alijabu
Tukikosa itakula kwetu we.
napata mawazo mashabiki.